Yes, nikukaribishe mdau wa Dimba la Michezo, na leo kama kawaida tunakuletea utabiri wako ambao huwa unaletwa kwenu na mchambuzi wetu mahiri Martin Mwakiposa. Martin Mwakiposa, leo kwenye utabiri wako kuna mechi ambazo zinakwenda kuchezeka na wawekezaji wanatamani uwape utabiri wa pesa kama ilivyo kawaida yako, na ambapo leo kwenye NBC Premier League tuna mechi Pamba anamkaribisha Tabora United.
Naam.
Unampa nani hapo?
Mechi ngumu kwa sababu ya nafasi alikuwepo Pamba, hayuko katika nafasi nzuri. Tumeweza kuona mkuu wa mkoa akijaribu kusapoti Pamba kuweza kupata matokeo na imemsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Tabora mchezo wa mwisho naye ameweza kupoteza dhidi ya Young African. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kuelekea katika mchezo huu, ninachoweza kukupa jibu rahisi, naiona GG kuweza kutoka katika mchezo wa leo.
Yaani hauendi kwa yoyote ule, wewe unatoa moja kwa moja GG.
Siwezi kwenda yoyote ila GG naiona.
Sawa. Na wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa wanamkaribisha Fountain Gate ambaye naye ametoka kupata maumivu vile vile.
Of course ni sawa unachokizungumza, ila bado nawaona Mashujaa kuweza kupata matokeo.
Mashujaa anashinda moja kwa moja.
Yeah, anashinda. Yes.
Sawa. Na kwingineko huko kwenye English Premier League, Everton ambaye naye ametoka kuchezea kichapo kutoka kwa Liverpool anakutana na Arsenal ambaye naye ana moto amewaka. Unampa nani?
Hapa Arsenal.
Moja kwa moja.
Yeah.
Haujatumia mapenzi hapo na hisia?
Hapana.
Sawa. Lakini kwingineko Aston Villa anamkaribisha Nottingham Forest. Nottingham ametoka kumfunga Manchester United.
Watu wa misitu hao wamekuwa kiboko. Watu wa misitu wamekuwa kiboko sana. Bado nawaona watu wa misitu kwenda kupata matokeo.
Sawa. Kwa hiyo umempa Nottingham Forest moja kwa moja na umemkataa Aston Villa.
Yes, yes.
Sawa. Kwingineko huko Spain sasa kwenye La Liga kuna mechi ambazo zinachezwa ambapo Barcelona anamkaribisha Real Betis.
Barcelona anashinda.
Yuko juu ya msimamo lakini anashinda.
Anashinda. Barcelona anashinda.
Sawa. Na Madrid naye anamkaribisha Valencia
Madrid anashinda.
moja kwa moja.
Yeah.
Madrid hana mwendelezo mzuri akikutana na timu ndogo.
Laza, sehemu iliyosalia ni sehemu ambayo hutakiwi kupoteza mechi. Yaani ikatokea umepoteza, yani kwa Spain bado yoyote anaweza kawa bingwa, ila EPL kwa kulikofikia tayari Liverpool ni bingwa.
Sawa.
Ila kwa Spain bado yoyote anaweza kuwa bingwa, hata Atletico ambaye anashika nafasi ya tatu. Ni vile tu kama kuna hao wawili wawili wakapoteza wale wa juu, si ajabu Atletico akaja kuwa bingwa. Kwa hiyo kwa Spain bado ni mapema kumtangaza bingwa, kwa sababu ni alama tofauti tatu na mwingine tofauti kama alama 4. Kwa hiyo kule bado kuko wazi, yoyote anaweza kawa bingwa.
Sawa, basi tumalizie na mechi ya mwisho kwa siku ya leo huko Ligue 1 France ambako Paris Saint-Germain au PSG anamkaribisha Angers.
PSG anaenda kushinda.
Kwa nini?
Kwanza ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, yeye ndo kinara, bado amekuwa na quality nzuri, na ukiangalia kwenye mashindano ya UEFA, yani kifupi Luis Enrique ameibadilisha sana PSG.
Ndo kinara, yeah. Anafanya vizuri.
Imekuwa ni PSG ya vijana, lakini chini ya Marquinhos, captain wao, amefanya kazi kubwa sana. Beki wa kushoto yule bwana mdogo alifanya kazi kubwa sana kumkaba Salah. Bado ana kikosi kilichoko bora sana, kwa hiyo bado naona PSG kwenda kupata matokeo.
Sawa, basi huo ndio utabiri wako na Martin Mwakiposa, na hili ni Dimba la Michezo. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii yetu Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Usisahau kwenda kusubscribe pale. Ukipata mpe Mwakiposa naye kidogo, lakini ukichana hilo ni lako, kwa sababu tunakuambia chukua za Mwakiposa, changanya na zako.